Naam, I hope utakuwa poa na anytime nyingine tena nakutana hapa OneMax Tz ambapo nakusogezea update mbalimbali. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update mbalimbali. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram na Facebook tunatumia @OneMaxTZ. E bwana, wawakilishi pekee wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, klabu ya Simba hii leo ilishuka dimbani kumenyana na Vipers ya nchini Uganda, na mchezo huo umemalizika kwa klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la mapema kabisa likifungwa na beki Inonga, na hivyo kufanya klabu ya Simba kuondoka na alama zote tatu katika mechi yake ya ugenini dhidi ya Vipers, na hivyo kufanya msimamo wa kundi hilo kuwa kama ifuatavyo. Namba moja inashikiliwa na Raja Casablanca ambaye ana pointi 6 akiwa amecheza game 2. Namba 2 ni Horoya akiwa na game 4 pia akiwa amecheza game 2, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na klabu ya Simba ambaye ana pointi 3 akiwa amecheza michezo mitatu, na anayeshikilia nafasi ya mwisho ni Vipers ambaye ana pointi 1 katika michezo mitatu. Sasa kupitia kwa afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally, kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti picha tu ya matokeo ya mechi hiyo huku akisindikiza na caption inayosomeka hivi: Alhamdulillah, tumezipata alama tatu tulizozihitaji. Haikuwa rahisi, lakini wachezaji wetu wamepambana kwa kiwango cha juu. Tulizamiria kufufukia Uganda na imekuwa hivyo. Kazi ndiyo kwanza imeanza. Tunawasubiri Vipers nyumbani kwetu kwa Mkapa, tuje tuhitimishe. Tunamsubiri Vipers nyumbani kwetu kwa Mkapa, tuje tuhitimishe. Na hiyo ni kauli ambayo ametoa afisa habari wa Simba baada ya klabu ya Simba kuondoka na alama zote tatu katika mechi yake ya huko Uganda dhidi ya Vipers. Na mdondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokisema afisa habari wa Simba baada ya Simba kuondoka na alama zote tatu nchini Uganda. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update mbalimbali, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram na Facebook tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.